Familia mama yangu kidogo ilinitenga na walimtenga mama yangu, yani hawakutaka tena ushirikiano nao kwa sababu ya kwangu mimi.
Nilikuwa na mchumba, alinitolea barua, alinitolea na mahali, yani nitegemea kuolewa. Alivyokuja kusikia kwa mami na rafiki tomboy, kwa kweli hadi leo hii hataki kunisikia, hata kwetu aji, yani kwa kweli kwa hapo yani mimi na yeye tumeachana. Yani ameniacha kwa sababu anasema mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Walinitenga baada ya kusikia hivyo. Hata kazini pale supermarket napo wakaniambia utawafundisha hizo tabia hizo, kwa sababu kama ulikuwa na rafiki Mirembe basi huenda na wewe ukawa na tabia hizo hizo. Kwa hiyo kazini nilisimamishwa, nimepoteza vitu vingi kwa sababu ya Mirembe, nimefedheheshwa, nimetukanwa, nimedhalilishwa, yani vyote kwa sababu ya Mirembe.
Sana wapendi hata kuongozana na mimi, wanasema kuwa wanajaribia CV zao, wananiambia kuwa mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa upande wa familia yangu hamna mtu anaofurahia mwanae aharibikiwe. Kwa mamangu mpaka leo anajisikia unyonge sana.
Mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida, kazi yetu ni kukuletea taarifa, matukio, kila kitu ambacho kinatembea kwenye jamii, kinatokea kwenye jamii, au sio bwana? Nadhani baada ya kuziona hizi sura mtakuwa mnafahamu ni nini ambacho kinajiri. Niwakumbushe tu kwamba tuliokuwa naye hapa anaitwa Samira, lakini pia upande wetu wa kushoto anaitwa Husna. Mabinti hawa nimewatafuta ili niwaweke sehemu moja kwa ajili tu ya kuzungumzia ile hali ambayo iliweza kutokea. Wote hawa kila mmoja walijaribu kuwa na mahusiano na mwanadada ambaye alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Samira alikutwa na wakati wake, alitongozwa kwa wakati wake na Mirembe ambaye alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, lakini pia ni mwanamke ambaye alioa mwanamke mwenzake hadi kuishi naye kabisa nyumbani. Lakini kwa upande mwingine pia Husna naye ni vile vile aliwahi kutongozwa na Mirembe, akawa anataka kuwa naye kimahusiano. Sijajua kimahusiano kivipi, kwa sababu yeye ni mwanamke na huyu alikuwa ni mwanamke. Nadhani ni wale ambao wanaeneza harakati ambazo sisi binafsi hatuzipendi. Nimejaribu kuwaleta hapa wapenzi watazamaji ambao tayari mshaziona video zao, lakini pia tuweze kufahamu ni nini ambacho kilijiri baada ya hapo, baada ya kuonekana kwamba wana mahusiano na mwanamke ambaye ameoa mwanamke mwenzao, walifanya nini au ni kitu gani ambacho kiliwatokea. Tumeweza kupiga naye story nyingi, lakini pia nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu chini ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Wema.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, nimewatafuta tena na nadhani sijui kama mnafahamu hivi, mnafahamiana?
Hapana, ndo kwanza tumekutana hapa.
Eti unamfahamu huyu?
Hapana, sifahamu.
Okay, sasa nimewaleta ili kwa pamoja mzungumzie athari ya kile kitendo ambacho kiliweza kutokea baada tu ya kuwa na rafiki ambaye hakuwa wa muhimu kwenu au hakuwa si mzuri kwa upande wenu. Nadhani unamfahamu Mirembe kama vile ambavyo uliwisha tueleza kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani, lakini pia ulifahamiana naye vipi?
Ndio.
Okay, sasa nataka tufahamu baada tu ya yote yale kutokea, kitu gani ambacho wewe kilikupata, au sio bwana? Tunataka tushare na Watanzania, tushare na mashabiki waweze kufahamu kwa hiki ambacho kilitokea kati ya wewe na Mirembe, lakini pia ndugu zako walilichukuaje? Tunataka tufahamu, tuanzie.
Baada ya mambo yote hayo kutokea na baada sasa kugundulika kwamba nilikuwa na rafiki anayefanya mapenzi na jinsia moja, familia yangu ilihuzunika sana, ndugu zangu walihuzunika, yani walihuzunika kiasi kwamba yani hawakutegemea kama ningekuwa na rafiki wa jinsi kama yeye, yani kama Mirembe. Kwa hiyo walihuzunika sana walivyopata hizo habari. Na pia kwa mamangu naye alihuzunika sana na bado akaendelea kunisihi kwamba yani isitokee tena ukawa na rafiki wa design hiyo. Ukiwa na rafiki kwanza mchunguze jinsi alivyo, angalia sasa hivi unakuwa kama umefedheheshwa fulani.
Basi na kwa upande tena wa familia ya mama yangu nayo ikafikia hatua walimsema vibaya sana mama yangu kwamba unamwachia mtoto au muangalii mpaka anapata rafiki ambaye anafanya mapenzi sijui ya jinsia moja. Angalia sasa kama mwanao naye kashaingia kwenye hilo grupu, unakuwa kama yani mzazi umemtupa mtoto wako. Walimsema sana vibaya mama yangu, ikafikia kipindi mpaka sasa wakawa yani kama wamemtenga, hawataki ukaribu nao kwa sababu ya kwangu mimi kuwa na rafiki Mirembe.
Ndugu zako wa mama yako walikutenga pamoja na mama?
Mamangu mzazi hakuwahi kunitenga, ila still aliendelea tu kunisihi. Hata ndugu zangu nao kwa kipindi kile, yani kwa kipindi hicho walihuzunika sana, pia wakaendelea kunipa ushauri. Ila sema familia ya mamangu ndo kidogo ilikuwa kama imenitenga fulani mimi na mamangu, kutokana na kwamba wanasema kwamba mamangu hajanilea malezi mazuri na wala hakuniangalia kwa ukaribu, ndio maana imefikia kipindi nikawa na rafiki kama Mirembe. Kwa hiyo familia ya mamangu kidogo ilinitenga na walimtenga mamangu, yani hawakutaka tena ushirikiano nao kwa sababu ya kwangu mimi.
Okay, pole sana.
Asante, shapoa.
Ehe, tukienda upande huu, vipi, athari zipi ambazo ulizipata ndugu jamaa na marafiki, ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi kweli, yani ni marafiki zangu, baadhi ya marafiki kwa sasa hivi wengi sana hawapendi hata kuongozana na mimi, wanasema kuwa wanajaribia CV zao, wananiambia kuwa mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na pia nilikuwa na mchumba, alinitolea barua, alinitolea na mahali, yani nitegemea kuolewa. Alivyokuja kusikia kwa mimi na rafiki tomboy, kwa kweli hadi leo hii hataki kunisikia, hata kwetu haji, yani kwa kweli kwa hapo yani mimi na yeye tumeachana. Yani ameniacha kwa sababu anasema mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa upande wa familia yangu hamna mtu anafurahia mwanae aharibikiwe. Kwa mamangu mpaka leo anajisikia unyonge sana. Na kakaangu kwa kweli yani mpaka hatusalimiani vizuri. Wa sometimes nikimpigia simu anajifanya niko busy mdogo wangu wa yani kama ana kinyongo na mimi kusikia kwa mimi na rafiki anafanya mapenzi ya jinsia moja. Yani kwa upande wangu mimi nimeumia sana. Naona kama baadhi ya marafiki zangu tupo tofauti kwa kweli.
Ulijaribu kuwaeleza baadhi ya marafiki zako kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni rafiki yangu, sikujua yote ambayo yaliweza kutokea?
Yani sana sana nilikuwa namuhisia namwambia sana mchumba wangu kwa sababu ndo nilikuwa nahisi nitatoka nyumbani kwetu ili nikakae na mume wangu. Bye. Yani nilikuwa namwambia yule ni mtu wa kawaida, sijafanya naye chochote, huwa anakuja tu hotelini, yani hawezi kunielewa kwa wepesi. Kwa hiyo ndo hicho alichonikasirikia mimi mpaka sasa hivi tumeachana, yeye haji hata kwetu wala nahisi namba yake ikabadilisha simu, mimi simpati. Kwa hiyo ndo hicho kilichonitokea mimi.
Uliweza kumkosa mpenzi wako ambaye alikutolea barua, alitoa mahali. Mahali ilikuwa ni kiasi gani?
Mahali mimi, mahali mama, yani sisi kwa kweli mimi ni Muislamu. Siwe, yani mimi napangiwa mahali na wazazi wangu. Mimi nataja hela ndogo tu kidogo, japokuwa sisi tunakuwa tunatolewa nusu. Mimi mahali ni mama yangu aliniambia kuwa nitaje mahali yangu. Mimi nilimtajia tu mume wangu ni milioni 7, yeye akatoa tu milioni 6, ikabakia milioni 1, huwa ndo atamalizia alimadi tuoane. Kwa hiyo ndo hivyo, sasa hivi tena hataki hata kunisikia, ananiambia mimi na tabia chafu, hata kama akinioa nitakuwa sina maana yote kwenye familia yake, kwa sababu kama hivyo wengi sana wanajua mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kumbe sio kweli. Yule alikuwa ni kama rafiki yangu, ila sikuwahi kufanya naye. Yeah.
Bwana mpenzi mtazamaji, kumbe dada yetu Husna bwana aliwahi kutolewa na mahali kabisa, lakini baada tu ya sakata ambalo liliweza kutokea la kuwa karibu kabisa na mwanamke ambaye alioa mwanamke mwenzake, akaweza kuachwa bwana na mme wake. Vipi kuhusiana na ndugu wa kwa upande wako, wa baba wa mama, walipokeaje hili tatizo?
Ndio maana nakwambia yani hata mama yangu hana furaha na mimi, kwa sababu mama alijua labda Baada ya miezi michache naolewa. Kuja kusikia mwanaume hataki tena kwa sababu amesikia kwa mimi najihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mamangu kwa kweli mpaka sasa hivi hana furaha na mimi. Anaongea na mimi japo tu ni mzazi, unamwona mzazi wako fulani kama amekasirika kwa sababu anaona kama mimi namfedhehesha. Na huku kuna huku Mwanza bwana, msichana kama mimi nikifikia kama hivi bado sijaolewa, kwa kweli huwa anakusema vibaya. Kwa hiyo mamangu hana amani. Yeah.
Maneno gani ambayo alikuwa anakuambia mama yako?
Mama alikuwa anasema tu, Husna, umenifedhesha, umenivua nguo, unanizalilisha. Baadhi ya marafiki zake akienda huko chuo huwa wanamsema vibaya, wengine hawataki kuswali nawe, kumfundisha baadhi ya, yani huwa wanamsema sana vibaya. Kwa mamangu ananiambia, Husna, kwa kweli umenikosea, umenikosea mno. Namwambia mama, mimi sikuwahi kufanya naye. Ananiambia hata kama kujenga tu karibu na huyo mtu, jamii itakuchukuliaje? Kwa hiyo kwa kweli mimi kwa upande wangu nimehuzunika sana sana.
Bwana, najaribu kuvaa viatu vya Husna kwa kile ambacho kiliweza kumkuta, lakini vinanishinda bwana, vinanipwaya. Samila, umemsikia mwenzako alichoongea kwamba yeye ndoa yake iliharibika, lakini kwa upande wako wewe pia sijui ulikuwa umeolewa au ulikuwa na mchumba kipindi hicho?
Hapana, kipindi hicho nilikuwa bado sijaolewa kama nilivyosema. Nimepata mchumba baada ya kuwa na yani katikati, baada ya kuwa na urafiki na Mirembe. Hapo ilikuwa bado haijajulikana kama mimi rafiki yangu Mirembe. Ya, kwa hiyo nilipata mchumba baada ya hapo, baada ya kuachana kabisa na Mirembe ndo nikaolewa. Lakini ndo kama hivyo ilivyokuja ilivyosikika kwamba mimi ndo hivyo na rafiki ambaye anafanya mapenzi ya jinsia moja. Hata mume wangu naye alikasirika, yani ilimkera sana hicho kitu. Akawa yani saa nyingine anaweza tu akanifokea au akanitukana, tukigombana kidogo basi ndo maana ananitukana, yani ananikejeli, ananiambia ndo maana ulikuwa na rafiki wa anafanya mapenzi ya jinsia moja, sijui kama wewe na yeye tabia hiyo huna. Yani alikuwa ananiongelea maneno mabaya sana kusema ukweli. Basi hata marafiki zangu nao wa karibu nao hivyo hivyo, kuna baadhi ya marafiki nimewapoteza kutoka na sababu ya huyo Mirembe. Walinitenga baada ya kusikia hivyo. Hata kazini pale supermarket napo wakaniambia utawafundisha hizo tabia hizo, kwa sababu kama ulikuwa na rafiki Mirembe basi huenda na wewe ukawa na tabia hizo hizo. Kwa hiyo kazini nilisimamishwa, nimepoteza vitu vingi kwa sababu ya Mirembe, nimefedheheshwa, nimetukanwa, nimedhalilishwa, yani vyote kwa sababu ya Mirembe. Basi na mimi nimevipokea kutokana na kwamba ni kweli alikuwa rafiki yangu, japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama ana mambo kama hayo, na laiti kama ningejua wala nisingempokea na wala singekuwa rafiki yangu. Sema ndio hivyo, maji yakishamwagika hayazoleki.
Kumbe na kazi ulipoteza
Kazi nimepoteza, kila kitu nimepoteza.
na hela zake ziliisha. Na hela zake ziliisha.
Yaani nimezalilika sana kusema kweli, nimezalilika, yani nimevuliwa nguo, yani ndio hivyo.
Bwana, kitu gani ambacho unahisi unakikumbuka kutoka kwake, lakini licha ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo aliwafanyia, lakini kuna kitu fulani huenda ukawa unakikumbuka kutoka kwake. Kitu gani ambacho unakikumbuka sana kutoka kwake?
Kitu ambacho ninachokumbuka kutoka kwa Mirembe, vyote navikumbuka kwa sababu hamna kizuri ambacho kimenipa faida kutoka kwa Mirembe. Zaidi zaidi tu ni ndo kama hivyo matusi nini, yani hamna kitu ninachokumbuka, labda jema ndo kama hivyo misaada tu kutoka kwake. Ila sema ndo hivyo, na nimepokea misaada kutokana na kwamba sikumjua jinsi alivyo. Kwa hiyo sina historia nzuri kwa majirani zangu, sina, yani ndo hivyo yani.
Una historia kwa ndugu zako?
Ndugu zangu ndo kama hivyo, nao wamekasirika sana. Yaani wamekasirika kiasi kwamba ndo hivyo, wengine wamenitenga mpaka saa hizi. Sina mawasiliano nao mazuri, lakini wataenda wakijisikia kunisamehe watanisamehe kutokana na kwamba mimi mwenyewe sikujua wala sikupenda yatokee hayo.
Da, Ndoa yake yeye Husna amesema ilivunjika, lakini kwa upande wako wewe mume wako baada ya kufahamu kwamba wewe ulikuwa unatembea na rafiki yako ambaye alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwa sasa hivi vipi? Na yeye kasha amekusamehe baada ya kuwa na kufokea fokea sana, akashakusamehe sasa hivi?
Sasa hivi kidogo naweza nikaongea nao wakanielewa. Yaani kidogo, sio sana, kidogo hata baada ya kusikia amefariki. Basi kwa hiyo kidogo sasa hivi na mawasiliano nao mazuri. Kidogo, sio sana, lakini natumai watanisamehe kabisa kutokana na hicho kitu.
Umetengwa na majirani, umetengwa na ndugu zako, Husna naye ametengwa na majirani, au sio bwana? Kwa sasa hivi nyinyi watu mtakuwa mnakutana kwa ajili ya kufarijiana au itakuwaje?
Kwa sababu tumeshafahamiana, basi labda huenda tukajenga urafiki fulani hivi mimi na shoga yangu, maana yote ametukuta majambo.
Wote wamewakuta jambo kubwa.
Yeah, ndo hivyo.
Wewe rafiki yako utakuwa unamwambiaje?
Yaani mimi kwa upande wangu nitamwambia rafiki yangu, kwa sababu wote sisi ni wahanga wa hayo mambo. Nitamwambia tujifunze kutokana na makosa. Kama yalishatutokea hayo, tuwe makini kwa baadhi, kwa wengine wanaotuzunguka zaidi, kwa sababu sisi ni wasichana tunatembea sehemu nyingi sana, asije akatukuta tena kama haya yalotukuta. Yeah.
Unajuaje kama huyu ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Huyu ni mtu ambaye anaelekea kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Kwa vile sasa hivi nyinyi mshakuwa na experience, mtakuwa huenda mnafahamu huyu mtu nikimuona, huyu ni wale wale, huyu kama akina Milembe. Tunataka mtuelezee kidogo baadhi ya watu ambao wanatizama hii video hii waweze kumfahamu mtu mwenye vitu kama hivi.
Kwa sasa hivi naweza nikamfahamu kwa mavazi yake na jinsi tu anavyotembea na anavyoongea. Yaani kwa ukaribu, yani kwa haraka haraka naweza nikamsoma kabisa kwamba huyu ana tabia hizi na hizi na hizi na hizi, kwa muonekano wake tu wa nje naweza nikamfahamu kwa sasa hivi.
Sasa hivi. Na hilo litokee kwa watu ambao wanatizama video hii. Mtu akiwa na maongezi ya namna hii, basi wajue kabisa ni huyu mtu anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Inategemea na kwa jinsi anavyoongea na kitu ambacho anachomaanisha, kwa sababu mwanamke anajulikana kwamba yeye mwanamke kwa maongezi yake na kwa jinsi alivyo, na mwanaume naye anajulikana kwa jinsi alivyo na maongezi yake. Kwa hiyo nikimwona mtu ambaye anafanya mapenzi jinsia moja, kwa haraka haraka kwa sasa hivi naweza nikamjua, kwa sababu tayari nishakaa na mtu wa design hiyo kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo naweza nikamjua kwa mavazi yake na jinsi kwa anavyoongea. Kwa uzoefu wangu mimi wa haraka haraka naweza nikamfahamu.
Okay, tunarudi kwa Husna. Kitu gani ambacho huwa unakumbuka sana ukikutana na mtu unaona kabisa huyu ana zile tabia kama za Milembe, yani ana zile tabia ambazo za wanawake wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja au mwanaume anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Yaani mimi nikimuona mtu ambao yani so kwanza sio kila mtu anaovaa pensi labda na yani sio kila mtu anaovaa mavazi ya kiwanaume mwanamke labda anavaa vile. Wengine wanapenda ni muonekano tu. Wengi wanapenda labda yani yeye mwenyewe alivyojiweka anapenda kuwa hivyo. Wengi wapo wanapenda kuvaa nguo za kiume, wao ni wasichana, ila sote wajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ila kama mtu ana mapenzi ya jinsia moja, kwanza utamfahamu kwa matendo yake, kwa sababu kwanza atakuwa hana ukarimu na watoto wa kike. Yeye anapenda wanaume, stori zake ni za kiume tu, hana stori ambazo anazokuambia wewe za kike, hapana, hana. Na pia utamuona kuwa yeye anapenda sana kuwa karibu na wewe zaidi, yani labda kimatendo yake. Kwanza utaona labda anaongea story labda kama yupo yanakuwa kabisa yupo, yani ana deep kabisa kwenye mapenzi, utajua kabisa hapana, huyu anafanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa pia utamjua kimaneno na kimavazi pia unaweza ukajua, lakini sio wote, maana wengi wengine wanapenda kuvaa nguo za kiume, wanapenda wawe hivyo, lakini hawajihusishi na mapenzi ya jinsia moja.
Tunawaambiaje wale wote ambao wanasema kwamba nyinyi tayari nyinyi Milembe kashawapitia? Watu wana comment kwenye zile comment zenu wanasema tayari nyinyi washawapitia.
Yaani ninachowaambia mimi wasitufikirie hivyo. Yaani wasifikirie hivyo kabisa, ni mitihani tu ambayo imetutokea.
Na ndio hivyo imetokea kwamba tulikuwa na rafiki wa jinsia hiyo, lakini sisi hatujawahi kukutana naye wala kufanya naye chochote. Kwa hiyo tunachowaomba msitufikirie vibaya na wala msituwazie mabaya. Cha msingi tu yani na nyie mjifunze kupitia sisi. Mjifunze, muangalie na marafiki wa kuwa nao. Kwa hiyo msitufikirie vibaya wala kutuona kwamba sisi tuna michezo hiyo, hapana. Ni alikuwa tu rafiki yetu, lakini hajawahi kutufanyia kitu kama hicho.
Swali la mwisho la kizushi, samani kidogo. Baada ya kuonekana kwamba nyinyi mlikuwa na urafiki na Mirembe, au sio bwana? Kuna baadhi ya watu huenda walijitokeza ambao wana tabia kama za Mirembe. Wajitokeza walikuwa wangapi, na kama walijitokeza walikuwa wanafanya nini, au walikuwa na kujia vipi?
Yani mbali na Mirembe sijawahi tena kukutana na vitu kama hivyo, kusema ukweli. Yani tangu yanikute kuhusu Mirembe sijakutana na watu tena.
Husna,
Hapana, mimi niko sasa hivi yani tangia Mirembe yanitokee hayo kwa ajili ya Mirembe, sijai kukutana na kitu kama hicho, na mimi simzungumzii vibaya Mirembe kwa sababu yeye pia alikuwa ananisaidia kiupande fulani. Kwa kwanza mtu akishakufa hawezi kumzungumzia yote mabaya yake. Simzungumzii vibaya Mirembe, ni mtu mzuri na pia anapenda kujitoa, na mimi pia ni mmoja alikuwa ananisaidia. Pia alikuwa ananipa mawazo, so tu niongee mabaya yake, hapana. Mirembe ni mtu mzuri tu.
wanasema Husna wewe tayari ushatoa.
Hapana, Mirembe mimi sikuwahi kufanya naye kwa sababu yeye mwenyewe aliona kama mimi sina hisia hizo. Kwa hiyo mwenyewe akasema hapana, nisije nikaforce kitu. Kwa hiyo yeye akaniacha, tukufanya chochote mimi na yeye. Bali tu alitaka tufanye hivyo, mimi sikumpa ushirikiano, basi akapotezea. Kwa hiyo mimi sikufanya chochote na yeye. Jamani, msinichukulie vibaya. Yeah.
Na alikupendea kwa veve hiyo ambavyo unaonekana una umbo kubwa, mnene mnene kidogo, au ulikuwa unavaa sketi fupi fupi,
Mimi nikiwa niko nyumbani huwa napenda kuvaa madela kama hivi. Ila nikiwa nipo kazini huwa napenda kuvaa sketi fupi, shati sare yetu ni shati ya mikono mirefu ina vifungo. Chini tunavaa simple. Huwa tuna muonekano huo kazini. Kwa hiyo alipenda muonekano wangu, alipenda labda usmart nilokuwa nao, alipenda ucheshi wangu na pia na upole wangu pia ulimvutia zaidi.
vutia zaidi.
Yeah.
Tofauti na Mirembe, kuna mwanamke yote ambaye alikuwa anakuja mwenye tabia kama zake
Hapana, hamna, ila baadhi ya wateja zangu wapo ambao pia walikuwa wananiambia kwa mimi ni mpole.
na wanavutiwa kuwa na wewe?
Yeah, wanavutiwa sana kuwa ukaribu na mimi. So wanavutiwa kwa mimi kwa mambo mengine hapana, wanavutiwa tu kuwa ukaribu na mimi hivyo.
Okay.
Yeah.
Da, bwana, tukimalizia malizia, au sio bwana? Nadhani hiki kitu kimeshatokea, au sio? Na kuna baadhi ya watu wanaochukulia negative, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaochukulia kwamba ninyi mmekuwa kama role model wao, mnawafunza vile ambavyo viliweza kutokea kwa mtu ambaye hakuwa sahihi kwa upande wenu, marafiki kama hivi ambavyo wanaweza kutokea. Tunataka kwa pamoja ushirikiano wenu, tufanye nini, jamii ifanye nini, au sio, ili uondokane na hili tatizo ambalo lipo, au muwashauri vipi? Ukikutana na mtu mwenye tabia kama hizi utamshauri vipi?
Mimi ushauri wangu kwa mtu mwenye tabia kama za Mirembe, jamani, hizo tabia sio nzuri kusema ukweli, na hazifai katika jamii na hazifai kuigwa kabisa kabisa katika jamii. Kwa hiyo mwenye mchezo huo tunaomba aache haraka, kwa sababu hata serikali nayo imeshikilia kidete hili swala. Sasa hivi yani hawataki masiara kabisa na haya mambo. Kwa hiyo mwenye tabia hizo, kwa hiyo jamani, mjirekebishe na muache hizo tabia.
Ndugu yangu naongea kwa hisia.
Yeah.
Kimekuumiza sana eh?
Yaani kimeniumiza hicho kitendo, sio siri. Kutengwa na ndugu kwa sababu ya kitu ambacho mtu hujakifanya wala hujakitarajia, sio kizuri, sio siri. Yaani nimeumia sana. Nimeumia sana. Yaani nikiona mtu mwenye tabia hiyo kapita mbele yangu tamuitia hata mwizi, kusema ukweli.
Ndio wewe ambavyo unamchukia. Kwa upande wako,
Kwa upande wangu mimi jamani, Yaani kama kuna mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, mimi ninachomuhusia aache, kwa sababu hakina faida yoyote. Sana sana atajaribu yeye kiakili na atopata maendeleo yoyote, kwa sababu ukijihusisha nasikia kwa mapenzi ya jinsia moja humtamani mwanaume yoyote. Kwa hiyo wewe utabaki kuwa hivyo, utopata watoto na furaha ya binadamu kuwa na watoto. Kwa hiyo utopata watoto, utaendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kitendo ni kibaya. Na pia kwa watazamaji ambao wanatuongelea vibaya, ni kama mimi wananiongelea vibaya, labda wanatukana hivi, no. Mimi siko hivyo. Mimi nimeongea hivi madi nielimishe jamii. Labda kuna mtu ambaye anafanya hivyo vitendo aache, kwa sababu havina maana yoyote. Mbele yake unaweza ukakosa mchumba kama mimi nilivyokosa mume. Pia mamako anaweza akasikia baadaye akasikia vibaya zaidi ya mamangu mimi, na wazazi wengi huwa wanapenda watoto zao waharibikiwe. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri msifanye hivyo vitendo. So vizuri, havipendezi kijamii. Na pia kwa watazamaji, siongei kwa ubaya, bali naongea tu kwa kuwa yalishanitokea, naongea kuwafundisha wanawake wenzangu na wamama pia, wakiona kama hivyo wakanye watoto zao, so wanatukana tu mitandaoni, hapana.
Wanasema samaki mkunje angali mbichi, unamaanisha watoto waangaliwe wakiwa bado wadogo.
Yaani samaki mkunja angali mbichi, wanasema mtoto mfunze akiwa mdogo. Akishakuwa huwezi tena kumkanya. Kama hawa watoto wa vijana wavulana sasa hivi inabidi umwanzie akiwa mdogo. Akishakuwa huko miaka 18 hawezi kukusikia, kwa sababu atajiona yeye naye amekuwa kama wewe. Na kwa wanawake pia, sisi wanawake sasa hivi yani mitandaoni inatuharibu sana. Kwa hiyo inabidi wazazi tuwe care sana na watoto zetu, tuwe makini sana. Hata kwa hizo simu pia watoto mwe makini sana, sio unawaachia sana simu, wanakuwa deep sana na simu, wanaiga vitu vingi sana huko mitandaoni.
Bwana, ni ushauri mzito, ni ushauri mzito kutoka kwa hao wadada zetu bwana. Wametupa ushauri licha kwamba mnaweza mkawafikiria vibaya, lakini wametoa ushauri. Wewe ambaye una mtoto, nasisitiza mimi pia, wewe ambaye una mtoto basi jaribu kumlinda mwanao, mfunze mafunzo mema, kama dini mpeleke dini aweze kufahamu maneno ya Mungu. Lakini pia hawa wamekuwa ni mlolo modo wetu, tumeweza kufahamu vitu vingi sana kutoka kwao, lakini wametoa ushauri mzito, au sio bwana? Mimi niwatakie maisha mema, kwa sababu nitarudi sasa nyumbani sasa, kwa sababu tayari nishapata taarifa kadhaa kadhaa na watu tushakutana nao. Mimi ni waage bwana, mimi ni waage bwana.
Karibu, tunakupenda pia. Karibu Mwanza, tuna ubaguzi sisi, kabila zote zipo huku. Karibu, sio mnakuja tu kipindi cha matatizo, pia hata kututembelea mna.